Karibu sana msikilizaji, story ndo tumeianza hivyo, bunge moja la story. Ila nakuomba tu zingatia sana masuala ya privacy. Kweli pesa ni haramu jamani. Ndoto zangu zikiwa ni kuwa na mwanaume mwenye elimu kunizidi na pesa nyingi, lakini sitosahau. Basi bwana, kwenye kampuni fulani hivi ya J Family nilifanikiwa bwana kupata kazi ya kuwa mhasibu wa kampuni. Kumbuka msikilizaji, nimekuambia kwamba huwa kuna zile habari za boss kumtaka mfanyakazi kimapenzi, hata kama boss kaoa, hata kama mfanyakazi kaolewa. Basi bwana. Kwa hiyo kwenye kampuni ya J Family bwana, nilifanikiwa kupata kazi katika upande wa mhasibu. Yaani mimi ndio kwanza nasimamia mahesabu yote ya kampuni yetu. Nilipata kirahisi sana. Boss aliponiona tu nikijibu maswali vizuri, aliniambia nimepita. Lakini huwezi amini, kipindi nilipoingia tu kazini alikuwa akiniona ananichekea chekea kila akiniona. Mimi hata sikumuelewa, nikawa na mimi nacheka cheka tu nikujua ni upendo wa bosi. Shida ilikuja kutokea pale nilipoangukia kwenye hasara ya 900,000 kwenye kampuni. Nilikuwa nishajichanganya kwenye malipo. Aisee, nilichanganyikiwa. Basi bwana, asubuhi asubuhi na mapema nikasikia nimefuatwa na meneja akaniambia kwamba bosi anakuhitaji ofisini kwake. Nilishtuka, nikavuta pumzi nikasema kwamba leo nafukuzwa kazi leo. Basi nilienda mpaka ofisini kwa bosi, nikamkuta amekaa. Alikuwa ameshika tama tu. Unajua ile pozi la mtu anayekusubiri, mkono kaweka mezani alafu sasa taa imeegamia kwenye kiganja. Kwa hiyo nikamsalimia nikasema shikamoo bosi. Akatika kwa sauti ndogo tu akasema marahaba. Basi niliendelea kusimama huku sasa nikimtazama bosi kwa sekunde kadhaa. Akainua uso wake na kuniambia kaa hapo. Basi niliketi huku nikitetemeka. Hivi unataka nifunge kampuni? Nilizidi kutetemeka sana bila hata kujibu. Nilijua una akili timamu, kumbe umejaliwa tu makalio makubwa. Ha? Mimi nijikuta nimekukubali kukupatia ajira kwa sababu una shepu nzuri. Kumbe nilikuwa najidanganya tu, si ndio? Niliinua macho nikashangaa, nikajisemea toba, kumbe nimeajiriwa kwa sababu ya shape. Nimeajiriwa kwa sababu ya nyashi. Basi bosi akasema kwamba naongea alafu wewe unakaa kimya. Hizo ni dharau, si ndio? Alifoka sana na kugonga meza kwa hasira. Nilishtuka nikasema nisamee bosi. Nikusamee hela? Hivi unafikiri mimi ndo nakudai? Ni kampuni. Ha? Unadhani mimi niko kwenye peke yangu tu kwenye kampuni? Ha? Bosi, nilijibu na kutaka kupiga magoti. Akasema kwamba hili ni deni, magoti ya saidi, weka 900,000 hapa uondoke. 900,000. Niliona ni kubwa sana msikilizaji. Ilikuwa ni zaidi ya mshahara wangu wa mwezi. Sikujua nitaipata wapi. Kwa namna nilivyokuwa ni ndo kwanza nimepata kazi kwa mara ya kwanza. So niliendelea kutafakari, akaniambia kwamba ondoka kafikirie, kisha utachagua ulipe cash au ukatwe mshahara wako kwa miezi miwili. Basi alifunua laptop yake na kuendelea na kazi zake. Nilipoinuka na kuondoka, ila nimefika tu mlangoni, ile nageuka tu nikashangaa. Anayashangaa. Hayo alioniambia yamenipatia kazi. Nilitoka kwa kuogopa, maana aisee, kutazamwa sehemu hiyo naogopa sana. Na vile sasa nimejazia, nikarudi ofisini kwangu. Nimefika nakuta SMS kwenye simu. Message kutoka kwa boss. Niliposoma nilibaki miduato. Aliandika ya kwamba adhabu inakuhusu na kuhakikishia ni either ujute au ushukuru. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa boss. Aisee, nilianza upya kuogopa. Nikamuuliza kwamba ni adhabu gani boss? Bosi hakukawiza, akanijibu ya kwamba utachagua wewe, ila kuna adhabu 5 ambazo ndizo zitamaliza deni, au uilipe pesa au ukatwe mshahara. Nikamwambia bosi sijaelewa. Akatuma ujumbe tena akasema ya kwamba utaelewa tu, ukitaka kuelewa vizuri nipigie simu usiku saa 3 kisha nitakuelewesha. Nijisemea tu du, sawa bosi. Basi tuliendelea na kazi za ofisi kama kawaida. Nilikuwa na msongo wa mawazo sana. Ni kipindi hiki nilikuwa sina mpenzi, ila kuna kijana alikuwa amenitongoza alafu bado mimi hata sikumkubalia.
Saa 10 jioni yule kijana alinipigia, akaniuliza naendeleaje. Nikamjibu siko vizuri. Akaniuliza shida nini? Nikamwambia nimepata shoti ya 900,000 kazini, natakiwa kulipa. Sasa akaniuliza du, ilikuwaje? Nikamwambia nilichanganya tu mahesabu. Yule kijana akasema pole sana. Nikamjibu asante sana. Basi alikaa kimya maana alihisi nataka kumuomba. Ikabidi na mimi sasa nimuombe kweli. Wanasemaga kwamba mwanaume kama upendwi, shida zote utaangukia, zitakuangukia. Yaani umetongoza leo, kesho utaanza kuambiwa nywele zangu zimeanza kufumuka, nilikuwa na shida hapo, umeme umeisha, naomba unitumie, yani lakini hawezi kumwambia mwanaume anayempenda. So mimi niliamua kumwambia, nikamwambia kwamba unaweza kunisaidia. Yule kijana alituma emoji za kucheka, alafu zikasindikizwa na maandishi ya kwamba hiyo 900,000 hata kuishika sijawahi kuishika kabisa maisha yangu yote. Nikajua hapa msaada ni sifuri. Nikamwambia poa. Basi alipokaa kimya nikaendelea na shughuli zangu, maana muda huo nilishafika nyumbani tayari. Sasa alipofika usiku sana, nilikuwa naogopa kumtafuta bosi, na waza nitamwambia nini sasa. Ila kwa bahati yeye ndo akanipigia. Ilikuwa ni kama saa 3:30 hivi.
Hey, nilikwambia unitafute hujanitafuta.
Na msamani bosi, naogopa kupigia.
Sasa unaniogopa nini? Ha?
Aliongea hivyo, alafu hapo sasa sauti alikuwa anaishusha nikiwa ni kama ananibembeleza fulani hivi. Wewe ni bosi wangu na najua nimesha kupatia hasara, so ninaogopa. Alafu kingine usiku kwa kupigia hivi unaweza kuwa na mkeo.
Hey, mke gani unayemzungumzia? Mimi mke wangu anaishi kivyake, huwa anatunza tu watoto. Nilishampa talaka siku nyingi. Ya, ndo hivyo. Nipigie simu muda wote ule, unielezee mambo yako, kwa hiyo ondoa hofu.
Sasa si wewe mwingine.
Sasa hivi sitaki mwembamba, nataka mwenye mzigo kama wa kwako.
Mzigo gani?
Akitembea atikisike kwa nyuma kidogo. Unacheka wakati unadaiwa?
Oh, sorry. Wewe ndo unanichekesha.
Aha, kwa hiyo vipi unalipaje?
Sijui bosi, so labda niambie tu nataka nilipaje.
Nikate mshahara wako 450,000 kwa miezi miwili au na cash?
Jamani bosi, keshi sina, naomba unikate, lakini sio pesa nyingi hivyo. Fanya 225,000 kwa miezi 4.
Unajua kuna adhabu nimetafakari ambayo inakufaa bila hata kulipa cash.
Oh, hiyo ni nzuri. Ni adhabu gani bosi?
Kukuchapa fimbo tatu tatu mwezi mzima, ila za makalio.
Bosi, seriously?
Hey, inategemea sasa unataka fimbo ya mti au fimbo ya nyama. Zote zinachapa vizuri tu.
Msikilizaji, hapo ndipo nilipomuelewa bosi. Kumbe ameshatamani kitu kingine. Nikavuta pumzi kwanza. Bosi, haya maswala sikujua kama yapo, kumbe ni kweli.
Maswala gani?
Mabosi kutaka wafanyakazi wake mapenzi.
Sasa hii ni adhabu.
Sasa ndo adhabu gani hiyo ya anyway, basi naomba tu nikate tu kwenye mshahara bosi.
Okay. Nakutania tu bwana.
Sawa.
Usiku mwema.
Kwako pia. Basi bwana. Asubuhi ni mapema niliamka nikajiandaa kuelekea kazini kama kawaida. Nilipofika niliingia ofisini kwangu, nikawa naangalia angalia mahesabu na kuyaingiza kwenye rekodi maalum ya kampuni. Baada ya muda niligundua kuna document ninatakiwa niipeleke kwa boss. Nikachukua na kuelekea ofisini kwa boss. Nilipofika nilimkuta ameketi, alikuwa anatumia kipakatishi chake. Nikamsalimia kisha nikaweka lile faili juu ya meza yake na kugeuka kupiga hatua kuelekea nje. Sasa nilipokaribia mlangoni tu akaniita, akaniambia, "Hey Rayun." Nikashtuka na kugeuka kwa oga. Boss. Nilitikia huku sasa nikiwa namtazama. Naomba unisamehe sana. Oh, nikusamehe kwa nini boss? Jana tulivyokuwa tunaongea kwenye simu kuna kauli niliongea, lakini baadaye nilipotafakari niligundua sijaongea vizuri kwako. Oh. Niliguna tu na kutafakari, bado sikuona kosa kubwa la boss aliloniongelesha, ukizingatia yale ya jana, mengi yalikuwa ni kama utani tu. Unajua ni kuongelesha mambo ambayo
Sio vyema kuyaongea na mfanyakazi wangu, so naomba unisamehe sana. Nilimtazama bosi, uso wake haukuonyesha kuwa na nuru. Alikuwa na majuto. Bosi, haukuongea chochote kibaya. Lakini pia nakumbuka ni kama tulikuwa tu kwenye utani, so kama ulijisikia vibaya usijali. Mimi sikuchukulia vibaya. Sawa, nashukuru sana Raya. Aliniita kwa kifupi kwa sababu mimi naitwa Rayun. Asante boss. Nilibonyea kidogo kisha nikageuka kwenda. Nilipofika ofisini bado nikawa sasa natafakari, huyu mtu namuona ni mbaba, mbona ana busara namna hii? Nilikaa nikatafakari sana. Baadaye nikaletewa kahawa na mhudumu wa boss. Ile kahawa yake bwana ilikuwa ni oh, mashallah. Alikuwa akinywa peke yake. Ilikuwa ni tamu sana, imechanganywa na maziwa fulani hivi amazing, wakati wafanyakazi wengine walikuwa wakinywa ile nyeusi ti. So nikamtumia message nikamwambia asante boss, kahawa yako ni tamu hatari. Akasema oh, kumbe kakuletea. Nikajua hakuleta bwana. Nikasema ah, ameniletea. Bosi akasema okay poa. Basi bwana, siku ikasogea mpaka jioni ilipofika. Muda wa kutoka kazini nikawa sasa nimeambiwa nisiondoke bila kufanya mahesabu, maana kesho yake ni weekend, hivyo hatutakuwa kazini wote. Na pia ilikuwa ni siku ya usafi, maana ilikuwa ni Jumamosi ya mwanzo wa mwezi. So akanisisitiza kesho nisirudi ofisini licha ya kwamba huwa Jumamosi tunakuja. So ikabidi nimuulize meneja ya kwamba mbona nimesisitizwa nisije kazini kesho au ndio nimefukuzwa kazi? Meneja akasema hapana bwana, kesho bosi kasema tupumzike. Si unajua tena leo kapata kibunda. Akishapataga kibunda anakuaga mvivu sana huyo. Basi nicheka tu msikilizaji, nikauliza kwamba kapata wapi? Meneja akasema si unajua ana foundation, sasa kuna donation zimetoka kutoka Uarabuni huko, ni kama milioni 200 hivi. Kusikia hivyo si nilishtuka sana, maana hiyo hela ni hiyo I say ni hela nyingi sana. Basi meneja akasema ndio hivyo bwana, sisi tunazidi kuhangaika tu na vilakilaki vyetu. Nikasema ni kweli bwana, mwenye nacho huongezewa, ila one day yes. Meneja akasema ya basi bwana, mimi nasepa. Nikamuuliza kwamba kwa hiyo mimi nabaki mwenyewe meneja? Meneja akasema ndio. Aliyekuambia ujue mahesabu ni nani? Alisema hivyo meneja huku akicheka. Basi nikabaki na mimi nacheka naye tu, naye akaondoka huku akicheka. Aliniambia bye bwana, nikasema poa. Basi wafanyakazi wote wakatoweka ofisini, nikabaki peke yangu. Nahangaika tu na Google Sheet kuweka mahesabu sawa ili weekend nikae kwa amani. Saa 12 ndio nikaa nimemaliza. Sasa ile natoka tu hivi, yani wakati sasa ndo nafunga mlango, nikasikia gari imepaki pale. Ilikuwa ni ya boss. Sasa bora hata hujaondoka, maana hapa nishasahau ufunguo wangu ndani. Usingekuwepo leo ningelala nje. Alafu nikirudi sina ufunguo wa kufungua hapa, kwani nimeziunganisha zote kwa pamoja. Oh, pole. Kwani ulikuwa umeshafika nyumbani? Bado, ndio kwanza nilimpitia mtoto wangu shuleni. Leo kapata likizo ya wiki moja. No, okay. Nilimfungulia ofisi, akaingia na kuchukua ufunguo, akatoka na kuniacha nikaa tu nafunga pale. Sasa yeye akawa anaelekea kwenye gari yake huku sasa ananiuliza maswali. Vipi ushamaliza kazi yote? Ndio boss. Usikosee tena mahesabu. Nimejitahidi boss. Okay. Basi nilipofunga ofisi ile napiga tu hatua, akaniambia kwamba panda kwenye gari nikudondoshe hapo nyumbani. Oh, kwani unapita barabara hii ya Urafiki? Ya, tunapita kwanza supermarket kununua vitu vya nyumbani kwanza. Kwa hiyo lazima nipitie huko mtaa wenu. No, okay. Basi niliingia ndani ya gari. Kuna mtoto wake wa kiume ndani mle bwana. Akaniamkia, alafu sasa nilipoitikia tu gari ikapiga moto. Hao, kaubaridi kakaanza kunipiga piga taratibu. Tukaenda mpaka kwenye supermarket moja hivi maarufu sana. Nikajua hapa sasa nabaki mwenyewe kwenye gari. Lakini aliniambia kwamba twende ndani ya supermarket na wewe ukajichukulie vitu kadhaa. Basi nikajisemea moyoni, hii fursa hii siwezi kuichezea bwana. Nikashuka na kwenda ndani ya supermarket. Ile tumefika hivi, mtoto akanachagua vitu vya kula vitamu vitamu nini. Mimi sasa nahangaika tu na vitu vikubwa vikubwa. Bosi akaniangalia anacheka. Tulipomaliza alilipia, kisha tuliondoka tukapanda gari. Hao mpaka akanifikisha getini kwetu. Nikashuka hapo sasa nimebeba mizigo ya kutosha. Bosi akaniita akaniambia, Raya njoo. Basi nikasogea mlangoni, akanipa shilingi 30,000, akaniambia kwamba itakusupport weekend. Basi mimi nikanabaki na mshangaa tu. Ndio kwanza anawasha gari huyo. Akaniacha mimi namwangalia tu.
Bosi ananijali jamani, na nadaiwa na kampuni. Nikasema anyway, I don't know. Nikabeba mizigo yangu nikaingia ndani. Nafika ndani hivi nilipokuwa nakaa na dada yangu akaniuliza kwamba wewe umepokea mshahara leo ama? Nikasema hapana dada, kwani vipi? Mimi naona mizigo hiyo. Nitabasamu tu na kusema acha tu dada, mara moja moja ni kujitunza eti. Basi tukabaki tunacheka tu. Usiku sasa nikiwa na katiza zangu Facebook, niliona comment ya dada yangu kwenye chapisho la bosi wangu huko Facebook. Bosi alikuwa ameposti picha yake na mtoto wake. Dada akawa amecomment akamwandikia kwamba ninaweza kuwa mama yake tafadhali. Tena alionekana ni kama wanafahamiana hivi. Nikasema he, ngoja mnisome bosi alijibu nini. Basi nikafungua jibu la ile comment. Bosi aliandika ya kwamba kwa mbali unaweza, ila wewe ni mkorofi sana na upole huna, utaweza kumpiga sana mwanangu. Basi nikashangaa kumbe bosi alifahamiana sana na dada yangu kwa undani hadi kutaniana hivi. Sasa nikaendelea kusoma, dada akasema ya kwamba nipe namba yako nitakupigia tuone kama mimi ni mkali na kuwa mkali wa watu wakorofi tu kama wewe, ila sio watoto wangu. Basi bosi akaweka emoji za kucheka akisema ya kwamba washakuwa watoto wako mara hii unafujo wewe Nasma. Basi dada naye akajibu emoji za kucheka na kumwambia kwamba angalia inbox. He, nikasema moyoni toba, kumbe dada naye anamtamani bosi wangu. Sasa nikamuuliza dada kwamba he, dada kumbe na we, yani we na Mr. JF mnajuana sana? Dada akaniuliza kwa nini? Nikasema nimeona utani wako huko kwenye Facebook mkitaniana. Basi dada alicheka akasema tunataniana tu, ni mtu mzuri sana anajali. Sema mke wake alikuwa kiwembe, ikabidi tu ampe talaka na hajataka kuoa tena. Kila saa nikimuulizaga huwa anadai kwamba eti hajapata mwanamke sahihi atakayeishi na watoto wake. Basi mimi nilishia tu kuguna msikilizaji, kisha nikauliza kwamba sasa si ujipendekeze? Dada akasema nilishamtumiaga namba yangu huko FB mara 3 na haja hata kunitafuta. Yaani haonekani hata kutamani kuwasiliana na mimi. Sasa sijui anahisi nitamchuna. Nikasema hawa matajiri nao ukiwapenda wanahisi umependa mali zao. Dada akaitikia kwa kweli. Basi siku ikasogea bwana. Jumamosi, Jumapili ikafika. Jioni sasa wakati nimekaa tu nyumbani, bosi akanipigia simu. Nikapokea, nikamsalimia pale, nikamwambia shikamoo bosi.
Marahaba, unaheshima sana. Halafu mbona
Nikasikia moyo wangu umeshtuka na kusema kwamba mbona nini? Simu zako zinanishtua. Yaani najua nadaiwa na nishakwambia ukate kwenye mshahara. Nilisema hivyo. Bosi alicheka sana. Kisha akaniambia nimekuuliza mbona? Mbona nini bosi?
mbona hujajaza zile pesa za what credit huku kwenye kampuni?
Oh, what credit? Tena. Mbona nimejaza kila taarifa niliyopewa? Afu lakini bosi, hiyo sidhani kama ilinifikia.
Okay, imekula kwako tena na kesho mshahara unatoka. Watakuwekea 50,000 tu walai.
Bosi, usiniambie yani nimevuruga tena.
Ene, usijali, hakijaribika kitu. Utajazia kesho, mimi niko mjini. Nimeona gauni zuri sana hapa linaendana na bodi yako. Vipi nikuletee?
Msikilizaji, nibaki na shangaa tu. Bosi ashanipenda tayari huyo. Nilijua hilo ila sikutaka kurupuka. Kwa nini mama kuniletea mimi tena?
Nimeona itakupendeza wewe. Yaani kwa namna ulivyoumbwa na mzigo uliobeba. Sipati picha ukilivaa hili.
Oh. Bosi una vituko sana. Alafu mimi sipendi utani wa namna hiyo bwana. Naogopa kutembea barabarani maana watu wananiangalia sana huku nyuma.
Ya, wallahi. Na kikweli Mungu alikupendelea.
Bosi bwana sitaki. Mlete tu ila lisio la kubana sana kwa sababu nitaogopa kulivaa.
Okay, poa, usijali.
Basi bosi alikata simu na kuniacha nikiwa na tabasamu tu. Of course nilishika tamaa na kuwaza mambo mengi sana. Unajua yule ni mtu mzima. Alafu mimi sasa nilikuwa sitamani kuolewa na mtu ambaye sio rika langu. Lakini sasa ananijali. Alafu wala hata mimi sielewi. Oh, nikajisemea moyoni, Mungu ndiye huamua kitu chake bwana. Mimi siwezi pingana na mipango yake bwana. Basi nikatulia. Saa 2 usiku hivi ndo ananitumia message. Akaandika kwamba niko karibu na geti lenu hapa, njoo basi. Nikamjibu okay, nakuja sasa hivi. Basi nikatoka nje, alafu nikaenda mpaka gari yake ilipokuwa.
Alishusha kioo akanitazama na kuniambia kwamba nikikutazama hivi naona deni langu la 900,000 namna linavyoenda. Alisema hivyo na kucheka sasa akinikabidhi mfuko wenye lile gauni pamoja na maepo mawili, akaniambia kwamba lisipokutosha utakuja nalo asubuhi nitairudisha, maana nimemwambia sina uhakika. Nikasema asante boss. Akasema okay bye. Nikamwitikia poa bye. Basi akaondosha gari na kuondoka zake. Niliingia ndani ya nyumba yetu, nikaingia chumbani na kujaribu kujipima ile nguo. Walai yule kaka alijua. Hey. Yaani niseme tu alijua nguo ipi inanipendeza. I think hata kwenye mambo ya mavazi aliweza, maana mwenyewe licha ya kuwa mkubwa kiumri lakini alipendeza kuvaa kisasa sana. So nilijitazama kwenye kioo nikasema du, huyu bosi amenipimaje akajua ni size yangu. Nikajisemea moyoni, hii nguo ngoja kesho kazi naivaa. Basi nilivua na kuiweka sehemu nzuri, nikaandaa chakula tukala mimi na dada na mtoto wake, alafu tukaenda kulala. Nikiwa nimelala nikamtumia message bosi WhatsApp, nikamwambia kwamba hilo deni lako utanitoa nalo roho kaka. Bosi akasema ulipe deni langu we mtoto. Nilicheka na kusema ya kwamba ukinifukuza kazi mimi naenda NSSF kuchukua hela zilizopo ndio nitazitumia kukulipa deni lako. Basi bosi akacheka na kuniambia kwamba kesho jioni kwenye mshahara wako utashangaa umepokea robo, lakini na nusu shwa inaenda na maji. Basi mimi nilicheka nikasema ya kwamba haya bwana, ila asante kwa zawadi bosi. Akaniambia asante na wewe kwa kupokea. Vipi limekuenea? Basi niliona nimdanganye nikamwambia kwamba limenibana sana, yani kupumua tabu, nitakuletea kesho ulirudishe. Akasema okay, pole, nilishindwa kupima vizuri kwa macho, ila haina tabu, tutatafuta time, tutaenda kucheki kama kuna lingine linafanana na hilo basi utachukua. Nikamjibu usijali baba wa madeni. Akasema kwamba haya bwana, umeshinda. Nikamwambia okay bosi, siku mwema. Bosi akasema okay, wai sana bwana, ile document ni ya muhimu sana, utaikuta ofisini kwangu pale na nisahau kukutumia, na inatakiwa saa 1:30 iwe imeshaingizwa kwenye taarifa, maana saa 3 kuna kikao cha bodi. Basi alisema hivyo, nikamwambia bosi ya kwamba sawa, nitajitahidi bosi, ngoja niweke alarm au asubuhi utaniamsha mapema. Bosi akasema okay, saa 11 nikitoka kusali nitakuamsha. Nikasema okay bosi, nitashukuru. Akasema okay, usiku mwema. Nikasema na kwako pia bosi. Basi tulimalizana hivyo, nikatega alarm yangu saa 12 kamili kisha nikalala. Asubuhi saa 12 kasoro niliamshwa na simu yangu na ilikuwa inaita. Nikafumbua macho kwa taabu kabisa. Kuangalia hivi ni simu ya bosi. Nilipokea kwa uchovu sana. Hello.
Vipi, bado umelala? Amka basi wahi ofisini.
Sawa bosi, naamka.
Okay, usilali tena. Umesikia? Usiendelee kulala.
Sawa. Basi nilimjibu kwa taabu, akakata simu kisha mimi simu nikaiweka pembeni na nikaendelea kumalizia vichembechembe vya usingizi. Baadaye niliamka, ilikuwa ni bado saa 12 haijafika. Nikaenda bafuni nikaoga vizuri, alafu nikavaa lile gauni aliloniletea. Kumbuka lilikuwa jipya, sijalifua maana lilikuja kwenye karatasi lake. Msije mkasema, mtoto mchafu huyo. Au ukivaa nguo mpya lazima uifue kwanza jamani. So niliondoka nyumbani mapema sana by saa 12 kama na dakika 25. Nilipofika ofisini kwangu, niliwasha kompyuta kisha nilinyooka kwenda kwa boss kuchukua lile faili. Sikujua yupo, maana gari alipaki parking ya nyuma ambayo sikuiona muda ambao naingia ofisini. So sikujua kama yupo. Huwa ofisi mapema tu iko wazi kwa sababu mfanya usafi anafungua mapema kufanya usafi kabla hatujafika. Basi nilifika ofisini kwake nikafungua. Kuchungulia hivi. Oh, naona bosi amekaa kwenye kiti chake anachezea kompyuta tu. Nikasema ehe, kumbe alishafika. Basi nikasogea pale nikamsalimia, good morning boss. Akaacha kuangalia kompyuta akanitazama na kusema good morning. Alafu huku sasa akishtuka baada ya kuniona, hali iliyofanya mpaka sasa avue miwani huku mdomo wake akiuacha wazi. Nilijua kilichomchanganya ni lile vazi ambalo nilikuwa nimelivaa na ilikuwa limenikaa plus ka ushungi ka kichokozi kichwani. Nikatabasamu na kumwambia kwamba sorry, ninataka lile faili nikajaze bosi. Bosi hakunijibu kitu kwanza. Nikasimama kwa woga, tayari hapo akawa ananikagua tu. Nikasema kwamba boss, document hila hapa. Bosi alisema hivyo alafu akanyanyua mkono na kunipatia document. Alafu wait, hili sio lile gauni Aliuliza sasa akiinuka na kunitazama vizuri. Nilicheka kwa aibu na kufunika kinywa changu kwa kiganja. Nikamwambia kwamba ndilo hili. Basi bosi alitoka kwenye meza na kusogea mbele anichore vizuri. Akaniambia kwamba I say you were super beautiful. How come ulikuwa unasema kwamba halijakupendeza, ha? Wow. Oh, mashallah. Alisema bosi. Nikamwambia bosi mimi naondoka. Nilisema sasa nikigeuka na kuondoka sana piga hatua chache kwa utaratibu tu. Sitaki aone nyuma kukitikisika. Maana nishamjua anapenda sana nyashi huyu kaka. Basi akaniambia kwamba kwa hiyo yani umeniletea gauni niirudishe kwa muuzaji, si ndio? Yeah, ulichukue. Nilisema hivyo huku nikicheka. Bosi akaniwahi na kunishika mkono. Hapo sasa yuko nyuma yangu akasema kwamba nataka kulichukua. Chukua bosi. Nilimwambia hivyo, nikiwa sasa siamini kama atafanya hivyo. Mara bwana akashika zipi ya gauni na akafungua vu. Niligeuka haraka na kumwambia kwamba we, unafungua kweli? Yeah. Nataka nilichukue. Si umesema umeniletea ama? Basi tukatazamana kwa ukaribu machoni. Wote tukaanza kuzungumza kwa macho kwa sekunde kadhaa. Naona macho ya boss yamelegea. Sasa ninavyoona hivyo, kwanza yangu pia alikuwa amelegea. Sasa nikanyanyua mdomo kwa tabu na kusema kwamba boss, naomba unifunge gauni tafadhali sana. Bosi alinivuta kwa nguvu mpaka vifua sasa vikagongana, akanitazama kwa ukaribu sasa midomo ikaribiana. Nikatulia kimya sasa natazama tu machoni mwake. Basi ngoja nilifunge. Alipenyeza mikono kwa nyuma alafu sasa akaanza kutafuta zipi ya gauni, akaipandisha taratibu na kuifunga. Alipomaliza akashuka mikono kwa spidi mpaka akashika sasa nyashi na kuanza kupapasa. Nikasema boss please naomba niache. Nisema hivyo, akanitazama kwenye lipsi ile sasa najitoa hivi, akanilamba bonge moja la busu ese. Nilipigwa shoti mwili mzima. Kwa ulegevu sasa nikamdondokea, tukasikia sasa mlango umesukumwa wa ofisi. Tukaachiana na kugeukia mlangoni na wote tukiwa tuna hofu sana. Basi ndipo tukakutana uso kwa uso na mwanamama ambaye ni mpishi wa kampuni. Alikuwa amemletea bosi kahawa asubuhi asubuhi tu. Bosi akanazuga akasema, sasa hizi document ukazijaze kule kwenye Google Sheet ya kampuni, sawa? Sawa, nitafanya hivyo bosi. Nilisema hivyo, ila yule mama mtu mzima tu ese, nadhani alikuwa ameshaelewa, anajua kilichotokea. Alikuwa anatazama tu machoni na alafu sasa ukizingatia suruali ya boss ilikuwa imeshatuna. Nikasema sasa naenda kuwa kashfa. Basi yule mama akasema kwamba jamani, samahani nimewaingilia jamani. Bosi akasema usijali mama, karibu sana chef. Bosi alisema hivyo, yule mama akaitikia asante. Basi aliweka pale chupa ya chai, yani aliweka pale mezani na kisha akatuuliza kwamba mjambo. Mimi nikaitikia hatujambo, shikamoo. Basi akaitikia salamu yangu pale, akaweka chai mezani na kuondoka kama hajui kilichotokea. Nikamgeukia bosi na kumuuliza kwamba sasa itakuwaje? Usijali, mimi ni bosi wake pia. Basi nilimuaga na kuanza kuondoka kuelekea ofisini kwangu. Akaniambia kwamba chukua kahawa uende nayo. Ile ya juzi vipi, haikukunogea ama? Ilikuwa ni tamu sana. Basi baada ya kumwambia hivyo, nikarudi na kuchukua kikombe kimoja, alafu nikatoka nacho huku sasa nikimwacha akinikodolea macho. Nilipofika ofisini alinitumia ujumbe Mr. JF, akaniambia kwamba hakika nisamehe sana, lakini hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza kuvumilia huo uzuri wako kukufanyia vile. Sitamani kuwa mmoja wa mabosi wenye kashfa ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo nisamehe kama umejisikia vibaya. Nilifikiria kwa sekunde, nikapiga pafu moja ya kahawa na kumjibu ya kwamba naogopa. Unaogopa kuhusu nini? Yule mama, unajua ni nahisi ataanza kujiuliza mambo mengi sana. Juzi yenyewe uliniambia aje kuniletea kahawa, so lazima alishatuhisi vibaya. No, usijali, hakuna kinachoharibika. Yote nitasimamia mimi na hautasikia neno lolote, okay? Okay boss. Okay, fanya kazi sasa. Aliniambia hivyo. Nilianza kufanya kazi yangu taratibu, lakini akili ilikuwa imeshahamia kwa bosi mazima. Nilichanganyikiwa na bosi mapema, tena kipumbavu sana. Sijui kama nilimpenda ama nilimpendea pesa ama namna alivyokuwa karibu yangu, lakini Nilishapenda ukaribu wake. Unajua tu mapenzi yakianza yanakuaga namna fulani hivi na kautamu fulani hivi. So mimi nilikuwa sijatongozana naye, lakini nishajua kabisa amenipenda. Mimi mwenyewe nilikuwa nishajenga hisia nyingi kwake. Hata angenitongoza ningekubali tu. Na hata ningemkataa lazima ningeendelea kuwa na wivu naye, maana hata nguo yangu ya ndani ilishaloa kwa kushikwa mara moja tu. So siku nzima ile nilijisikia vizuri sana. Yaani nilikuwa nasikia utamu katika nafsi yangu, aisee sijapata kuona. Nilikuwa namwaza mtu ambaye sikuwahi kuwa na ndoto ya kuwa na mwanaume wa aina hiyo. Mpaka saa 8 mchana muda wa lunch sina hamu ya kula kwa sababu mapenzi yalishanizidi nguvu. Yamezidi nguvu kwenye upande wa njaa. Bosi hakuwa na papara na mimi kabisa. Hakunichatisha hata kidogo. Alikuwa ananikwepa na hakutaka kashfa. Nikajisemea moyoni ya kwamba sikubali kuingia kwenye mtego huu. Wenzangu wakiwa kwenye cha mchana, mimi niko peke yangu ndani, nimeweka pods zangu masikioni nafuatilia umbea tu wa dada wa taifa. Maana nilikuwa ni mfuasi wake sana. Nani yule anamuita Mange Kimambi? So ghafla nikasikia mlango umefunguliwa. Na aliingia yule mama akiwa sasa amebeba chombo cha chakula na mkono mwingine akawa ameshikilia chipsi. Yule mama kwa sauti ya unyenyekevu aliniita Raya. Basi nami niliitikia kwa kusema abe. Sasa mdoo sasa niliitikia kwa sasa nikikata ile video ya dada wa taifa. Huyu mama akaniambia kwamba hujaenda kula, nikamjibu ndio mama. Basi aliweka chakula mezani kisha juice pembeni, akaniuliza kwamba kwa nini? Nikamjibu sijisikii tu hamu. Mama yule akaniambia kwamba nimeagizwa nikuletee chakula hiki hapa pamoja na juice. Nikamuuliza nani kakuagiza? Huyu mama akasema JF. Nikasema okay, asante sana. Basi huyu mama akasema haya mwanangu. Alipiga hatua chache kisha akageuka na kuniita kwa busara sana. Mwanangu, usiogope chochote. Mimi kwanza nimejua mimi hiki kitu hakitasikika kokote. Kwa hiyo sijawahi kumuona JF akiwa na furaha kama sasa. Inaonekana amekupenda kweli kweli. Tafadhali usimuumize, mimi namchukulia kama mwanangu. Maana amepitia mengi sana kwa aliyekuwa mke wake. Ila mimi nikiwaangalia tu usoni wewe na yeye mnaendana, wote wapole. Nilibaki nikimshangaa. Mimi na JF bado hatujakubaliana kuwa na mahusiano. Lakini sikutaka kumkatalia yule mama wala sikukubali. Nilitikisa tu kichwa kumaanisha kwamba sawa nimemwelewa. Yule mama akaniambia kwamba haya, mimi sitamwambia mtu yoyote, hivyo usiwe na wasiwasi. Alisema hivyo, nilitikia kwa kichwa, akatoka zake na kuniacha bado nawaza. Je, lengo la huyu mama mpishi ni nini jamani? Baada ya muda ile harufu ya chips na kuku ikanishawishi sasa, nikafungua foil na kutaka kula. Ila nikaogopa baada ya kukumbuka siku hizi binadamu sio wema. Nikasema usikute mama anampenda mtu, mwisho wa siku aniwekee zoom. So nikamtumia ujumbe JF nikamwambia kwamba bosi, si nilisema sijisikii kula, lakini bosi akajibu kula mama, unajua likipungua hilo zigo utakuwa mbaya. Alisema nitabasamu kwa furaha, nikamwambia kwamba bwana mimi sina njaa leo, mimi hata sijisikii kula, yani sijui kwa nini. Bosi akasema ah, pole, ila jitahidi. Nikija hapo nikikuta chakula kijaisha, hujui deni litaongezeka, maana hizo chips na juice nimenunua kwa pesa cash. Jioni nitakukata mshahara wote. Alisema hivyo, nitabasamu sana, nikasema kwamba kwa hiyo wewe unaendelea kunipatia adhabu ya deni lako kwa chips tu jamani, kweli? Akajibu haswa. But naogopa, unajua watu sio wema, nisije kuwekewa sumu huku kwenye ofisi yako boss. Mimi na hofu sana, usikute unakuwa karibu na mimi alafu unapenda huko shauri yako. Yule mama ana roho hiyo. Hujui ndiye ameishi na wanangu kipindi chote mama yao alipowakimbia. Wewe kweli? Yeah. Acha kuchati, hebu kula bwana, takuja hapo ukagua vyombo. Aya, nakula basi, japo naona uvivu. Nije nikulishe. Ningefurahi sana. Kwa mkono, kwa uma au kwa mdomo? Kwa mdomo boss.
Nilisema bosi alituma emoji za kucheka tu, nikakaa kimya, nikanawa, kisha nikaanza kula taratibu. Niliwaza mengi sana. Sikujua nimkwepe vipi. Mimi akili yangu inamtaka tu mtu wa chuo kikuu mwenye degree ama GPA kubwa, lakini bosi wangu ni darasa la 7. Lakini moyo unamtaka huyo huyo wa darasa la 7. Alafu mwili unakuwa tayari kwa chochote mpaka ni kichwani naanza kuvuta picha namna ambavyo tungefaidiana tukiwa kitandani. So nilimaliza kula nikaendelea na kazi mpaka saa 11 ndio nilifunga kazi na kutoka kuelekea zangu nyumbani. Sikujisikia nisiye na hatia kama nisingemwaga. So nilimtumia message nikamwambia bye boss, tutaonana kesho inshallah. Akanambia kwamba okay, na kufuata na gari nikupeleke nyumbani. Nilisita kidogo, nikamtumia message nikamwambia no, usije please, watu watatuhisi vibaya. Basi niliendelea kusubiri bajaji zipite. Ghafla breki ikaminywa kando yangu. Kutazama hivi ni gari ya boss na ameshusha kioo. Aliponitazama alitabasamu na kunionyesha kwa ishara niingie kwenye gari. Nilisogea mlangoni na kumuuliza kwamba hujaona message yangu? Panda tuondoke bwana, maswali mengi ya nini? Basi kanibidi nipande tu. Nikamwambia kwamba nilikwambia usije, sijasoma hiyo message. Alafu kwa nini ukutaka nije? Ni kwamba tu ni kwa sababu watu watatuhisi vibaya. Ase, kumbuka mimi ni bosi. Hakuna wa kunizuia pale ofisini. Mfano nimeamua kuoa mtu ninayempenda, kuna mtu atanizuia? Vipi unanishangaa? Yaani sijakusikia kwamba umesema? Hebu funga mkanda. Nimuuliza kwani nikitaka kuoa mfanyakazi niliyempenda watanizuia? Si mradi tu naye anipende. Hakuna kukuzuia kuoa mtu unayempenda ama mnayependana. Huyu mtu unayempenda pale ofisini nani? Bosi alinigeukia akanitazama kwa sekunde chache, kisha akaendesha gari bila kunijibu. Mbele ya safari tulisogea na nikawa mimi sasa namtazama, ila yeye sasa anaendesha gari akiangalia mbele ili tusije tukapata ajali. Sasa kadri nilivyokuwa namtazama ndio kwanza namuona ni size yangu kabisa. Yaani amenizidi miaka 10 na ushee, lakini ndio kwanza naona hata nikiingia naye chumbani nitamwadabisha mimi mwenyewe, maana kimapenzi kwangu ni mtoto tu. So nilimchora. Afu kwanza najua mtu mnayependana. Ni nani? Hata yupo ofisini. Oh, hayupo ofisini, yuko wapi? Jana nilikuwa nasoma comment FB, nikaona mkitaniana, eti anakuambia eti anataka kuwa mama watoto wako. Da. Ese. Bosi alicheka sana msikilizaji, hadi mimi nikatabasamu kwa namna ambavyo alikuwa anacheka. Hapo namdodosa tu ili akijichanganya akasema I love you, ni yani nisimzungushe hata kidogo. So mimi sikutaka niingilie mahaba ya dada yangu. Anyway, dada yako ni mpuzi sana. Kwa nini? Amenicharukia muda mrefu sana. Sema mimi namkwepa sana. Najua hanipendi. Kuna vitu anawinda winda. Hayupo kama wewe. Yani namuona ni Mswahili sana. Angalau ingekuwa ni wewe ningekufikiria. Ungenifikiria. Ila mister una vituko sana.
No, sio vituko. Unajua dada yako hana sifa yote ya kuwa na mimi. Mimi napenda mtu anayeacha gumzo nyuma.
Gumzo? Gumzo gani?
Yaani nikitembea naye njiani, nikae nyuma kidogo, nishuhudie mtikisiko.
Msikilizaji, ni tabasamu. Nikanyanyua mkono na kumpiga kakofi kadogo begani, akanikwepa. Huku sasa anaendesha gari taratibu na safari ikaendelea. Tukiwa tunaendelea na safari, message iliingia kwenye simu yangu. Nikatoa na kuitazama kucheki hivi, oh, mshahara umeingia. Halafu umeingia mshahara wote, sijakatwa deni lolote. Nishtuka na kumtazama boss kwa mshtuko, lakini nikavunga asije akashtuka. Vipi? Mbona umeshtuka ukaniangalia kwa mshangao halafu umevunga?
No, hamna kitu.
Hamna kitu?
Wakati najua mshahara umeingia na hujakatwa deni lako.
Kumbe unajua. Afu kwa nini sasa umefanya makusudi?
Nimewaambia wakuwekee mshahara wote kwani nina adhabu nyingine nataka nikupe kulipa deni hilo.
Oh, bosi. Asante. Afu umejuaje nina shida? Nilikuwa nataka nikapange ujue.
Kwani dada anakunyanyasa?
No, hapana. Ni naona tu anakosa uhuru wake sometimes. Yani unajua maybe wakati fulani utasikia akiongea na simu na mtu wake anataka aje sasa, yani mi naonekana ni kama nambana vile.
Okay, vumilia mwezi mmoja, kuna nyumba yangu inamalizikia. Nitakupa chumba pale, utakaa bure tu kwa miezi kadhaa.
Oh. Sasa bosi, si bora tu nipange mwenyewe ili nisikunyanyase.
Okay, utaangalia tu mwenyewe. Ukihitaji msaada wote kukuongezea, utaniambia nikuongezee kidogo.
Sawa.
Naam, safari iliendelea mpaka tukafika nyumbani msikilizaji. Alinishusha halafu yeye akageuka na kuondoka zake. Sasa jioni, natamani nimchatishe ila naogopa. Kila saa natamani kumtumia message lakini naogopa. Nikashika simu nataka kuandika, sina cha kumwambia. Sasa baadaye likaja wazo la uchokozi bwana. Nikamuuliza kwamba mister, umelala au nikuulize swali? Hakuchelewa, akajibu akasema kwamba siwezi kulala bila kukuaga. Yaani kuanzia leo mpaka siku utakapokuwa mbali na mimi nitakuwa nakuaga. Niliguna tu, kisha akasema ya kwamba ya ndio hivyo. Niulize tu swali mama.
Nimejiuliza sana kama deni hujanikata kwenye mshahara na umesema kuna adhabu unataka kunipatia. Ni adhabu gani hiyo nianze kujiandaa mapema kuifanya?
Adhabu zipo nyingi sana. Zipo adhabu 5. Utachagua ufanye ipi siku ambayo tutakuwa ulingoni.
Sasa bosi, jamani, adhabu hizo mimi zisije zikaniumiza, siwezi kazi ngumu bosi.
Hakika adhabu zangu zote zitakuwa nzuri kwako, na ukijitahidi utafanya adhabu siku moja. So na utaondoka ukiwa na furaha, kwani adhabu zangu ni tamu sana.
Msikilizaji, niliwaza mengi. Nilishajua ananipenda na nilijua adhabu ni kuchapwa na fimbo laini, lakini JF alikuwa hataki haraka. Yaani mamilionea jamani nyie. Nikajitega vizuri sasa hapo nimelala kwa tumbo. Nikamuuliza kwamba kwani ni adhabu gani tena? Akanijibu ni tamu sana. Kama ni tamu, hata mimi pia sitosita kwa kushukuru kwa utamu.
Msikilizaji, nisema hivyo kwa hisia. Hapo sasa siandiki mimi.
Ni upwiru ndo unaandika kwa dadadeki. Genya zinani, yani ndo zinazoandika hapo, zimenipanda ile mbaya. Oh, na vile sasa nina muda mrefu sijakutana na kidume anikamie. Ani hapo mwili wote ulijaa mafuta.
Usijali, ukiona nafasi tu niambie nikupeleke ulingoni ukatumikia adhabu zako zote ndani ya masaa mawili tu. Alafu kingine, ukiweza kufanya adhabu zako kwa ustadi mkubwa, nafuta deni kisha nakupa zawadi nyingine yenye thamani ya deni lile.
Bosi.
Ya. Yaani deni nalipa mara mbili, na kulipia la kwenye kampuni na kukununulia kitu chenye zawadi ya deni lile pia.
Oh. Bosi, una hakika adhabu nitaziweza kuzifanya kweli?
Sana tu, utaweza mno.
Basi naomba uninong'oneze adhabu gani hiyo?
Oho. Okay, Jumamosi una nafasi ya kutoka?
Jumamosi bado sijajua bosi.
Okay, kama ukiwa nayo utaniambia. Tutaenda, tutakaa mahali kisha nitakuelewesha hizo adhabu ni zipi.
Sawa bosi, mimi nitakupa taarifa.
Okay, usiku mwema mtoto. Mtoto mwenye umbo lake namba 8 na mzigo mkubwa.
Baada ya huo ujumbe, mimi nikamtumia emoji ile ya aibu ya kuficha vimacho. Kisha nikamwambia kwako pia Mr. JF mwenye ndevu zake. Basi akacheka na mimi nikacheka, tukakaushiana. Kesho yake mapema ilikuwa ni kazini na nilikuwa najisnap tu ofisini maana sikuwa na kazi muda huo. Nilipoposti picha yangu kwa WhatsApp status tu,
Rafiki yangu mmoja akareply akasema kwamba shoga, umenoga. Nikasema asante shosti. Basi yule rafiki yangu bwana akaniambia kwamba no, huwa najiwazia sana, yani hapo ofisini si wanakoma. Nikamwambia sasa kama ulijua, alafu nitaka nikupigie unipe ushauri shosti yangu. Nimwambie shoga yangu ambaye anaitwa Hevena. Basi akasema kwamba vipi nikupigie muda huu? Si unajua kazi sina eh? Nikasema niko ofisini ila shosti, so naijua misimamo yangu. Hevena akanijibu na kujua. Nikasema yani tamani sana kuolewa na mtu mwenye elimu yake, ila tu nimenanga ise, nimekolea, yani nimeshikika kwa bosi, alafu sasa ni class 7, alafu mbaya zaidi ni mtu mzima hatari. Hevena akasema wewe usiniambie imekwaje tena shoga yangu? Nikasema amenijali, ananitetea yani, alafu hata hajasema kitu. Yani hapa nilipo yani kila sana mwaza yeye tu. Na hata hajanitongoza, ila sasa ninavyomuona tu ni kama kapagawa na shape langu. Hevena akasema shoga we, hebu picha yake tumuone huyo bosi. Basi nichukua haraka picha za bosi nikamtumia, akaniambia mbona hata sio mkubwa sana. Nikasema bwana hilo sio shida, sasa shida ni class 7, si unajua tena mimi na GPA ya 4. Sasa jamani kweli ndio naolewa na darasa la 7 kweli? Hevena akasema oh, kwani amesema anakuoa? Nikamjibu bwana mimi sitokubali kuchezewa tu bwana. Kwanza si bora ni mroge tu. Nilisema hivyo. Kisha nikamwambia kwamba afu mbaya zaidi ni mtalaka wa mtu alishaoa akaacha na watoto wawili. Basi Hevena ananiambia kwamba shoga yangu, hayo mambo ya elimu achana nayo kwanza. Unajua kuna waliosoma lakini hawana akili wala busara eh? Huyo kwani hana akili timamu za kukutunza na kukuendeshea maisha kweli? Nikamwambia ninavyokuambia hivi yani ndiye mwenye kampuni yetu. Hevena akasema sasa unafili wapi? Alafu kuhusu watoto hata hawa vijana wadogo wadogo walishazaa huko na kutelekeza. Kwa hiyo hakuna pa kukopea shoga yangu. Unajua Hevena ni inataselewi. Basi mlango wa ofisi ulifunguliwa, akachungulia bosi akiwa na tabasamu. Ase, leo unaonekana una raha sana eh? Hakuna kazi, nikupeleke ukafue nguo nyumbani nini? Baada ya kusema hivyo nitabasamu na kusema ya kwamba hazitatakata. Bosi alicheka akasema ya kwamba ni kwa nini sasa yani, au kisa mikono yako ni milaini sana? Nitazama mikono yangu nimepaka hina. Nikaambia kwamba milaini wapi bwana, nikikupiga ngumi unazimia. Niliongea sasa nikikunja ngumi. Bosi akacheka tena na kufunga mlango akaondoka zake. Msikilizaji, siku zilisogea, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, muda wote bosi ananijali tu. Yaani sijinunulii chakula wala situmii nauli. Asubuhi ananipitia nyumbani, ananipeleka kazini, jioni ananirudisha nyumbani, ananichatisha muda mwingi sana. Alafu sasa hakuwahi kusema ananipenda. Ijumaa jioni akaniandikia message akasema ya kwamba kesho baada ya kutoka kazini si tutaenda kutembea. Nikamwambia tutaenda wapi? Tutaenda hotelini, tukitoka nitakupeleka nyumbani ukapajue. Okay sawa, hamna shida. Poa, take care. We pia please usizurure sana. Saizi pumzika tu nyumbani bosi wangu. Nilikuwa na ratiba ya kutoka niende kutembea ila sitoki tena kwa sababu umeniambia nisitoke. Ya upumzike nyumbani tu. Si kuna chakula? Ya, tumeshakula mimi na mwanangu. Oh, vizuri. Alafu ulisema una watoto wawili, mmoja yuko wapi? Yule ni mdogo, yuko na mama mkoani huko, bado anasoma chekechea tu. Oh, okay sawa. Poa. Naam, asubuhi ya kuamkia Jumamosi niliamkia kazini, nikaingiza taarifa za kufunga wiki, kisha nikawa sasa nimetulia tu. Ninafikiria bosi anaenda kunifanya nini. Mwili ulikuwa tayari kwa chochote, ila hakuwahi kuniambia ananitaka kwa mdomo, ila matendo aliyoyaonyesha nikajisemea moyoni ya kwamba huyu akinitaka ninakataa. Maana nikimpatia wakati hata hajanitongoza ataniona ni mrahisi sana. Basi akanitumia message akasema ya kwamba hatimaye siku ya adhabu yako imefika. Nitabasamu na kumjibu ya kwamba yani wewe mwanaume nini, nimefanya nini? Unaonekana una hasira na mimi. Deni lako linakuuma sana. Nitakufanyia hiyo adhabu yako basi uridhike. Yeah, that's my girl. Ndio maana nimeona unafaa kuwa rafiki yangu, mtiifu alafu ni mpole.
Tukitoka hapa tunaondoka moja kwa moja, si ndio? Au? Hapana, nitaenda kubadilisha nguo nyumbani. Unajua sijavaa nguo za mtoko. Oh, uhakikishe zinakubana kidogo, si ndio? Ili iweje? Ah, kuna kitu nataka tu kukishuhudia bwana. Okay, usijali. Nilijibu. Sasa saa 8 bwana ikafika ofisini, tukatoka nini. Mimi nilimwambia ninapanda bajaji niende nyumbani nikajiandae ili aje anichukue twende huko anapotaka kunipeleka. Basi aliniruhusu niende nikajiandae, ila sasa alinisisitiza kwamba nisichukue zaidi ya nusu saa kujiandaa. Nikamwahidi hata nusu saa haitafika. Basi nifika nyumbani nikamkuta dada akiwa na mtoto wake wanaangalia TV. Niliwasalimia pale kisha nikanyoka kwenda chumbani kuanza maandalizi ya mtoko. Nikavua nguo, nikajifunga kanga, alafu nikaingia zangu bafuni kuoga. Nilipomaliza nirudi chumbani nikachagua gauni langu safi tu la kunibana vizuri, alafu nikajipaka mafuta mwili mzima. Nikavaa nguo na kujipamba kidogo usoni. Nikatia vitu vyangu kwenye pochi na kutuma message ya kwamba I'm done, I'm waiting for you my boss. Akajibu ya kwamba wow, you are super and very fast. Nikamwambia only for you, siwezi kuwa fast kwa mwingine, nitasikia uvivu wa hali ya juu. Akauliza, oh, why me? Because you're my boss. Oh. Alafu leo ni mwisho wa jina boss, unaenda kuniita jina lingine kuanzia baadaye kidogo. Nitakuita utakalolitaka wewe, ila yote kwa yote tu mimi nataka uenjoy my boss, so nitakuita vyote utakavyotaka. Okay Miss Raya, ninakuja hapo haraka sana. I can't wait. Nilijibu hivyo, basi niliweka simu pembeni, nikawa tu nawaza namna ambavyo mimi na boss tutaenda. Nilichukua perfume nikajitandika, nikanukia haswa, kichwa nikakifunika, then nikasema nikipita hapo sebleni sister atashtuka ama vipi? Basi ghafla bwana, ujumbe wa simu ukaingia. Nikachukua na kusoma. Ni Mr. Jeff ndo alikuwa ametuma, akaniambia kwamba niko getini hapa. Nikasema okay, nakuja. Basi nikaweka simu kwenye pochi kisha nikaibeba na kutoka. Apita sebleni hivi, dada akaniangalia akasema kwamba hey, wewe mbona umenoga hivi? Haya, huo ni mtoko wa wapi? Wala hata hatualikani. Nitabasamu na kumwambia tu acha tu shoga yangu, unanihusu peke yangu tu. Dada akaguna akasema, bila shaka nina shemeji mpya mimi, si ndio? Basi nitoka nikicheka tu kwa nguvu kuelekea getini, nikawacha wananitazama. Nimefika nje ya geti naiona gari ya bosi ile pale. Nikasogea taratibu kuelekea humo. Baada ya kufika niliingia ndani nikamkuta ananishangaa tu huku kaachama mdomo. Nitabasamu kwa aibu na kumwambia kwamba bosi, mbona unanitazama hivi? Wow. Asa mbona umependeza sana hivi, eh? You look like angel. Umekuwa kama malkia ujue. Nikasema kwa aibu sasa, nikifunika uso wangu kwa mkono. Nikaambia, oh, sasa ninaonekanaje sasa, mara malkia, mara malaika, lakini asante. Wow. Natamani tushuke tutembee kwa miguu, kila mmoja anione nilivyo na mtoto mkali. Nizidi kucheka kwa aibu. Bosi akawasha gari na kuliondoa taratibu. Tulichukua muda sana kufika katika hoteli moja hivi ya kifahari. Hapo tuliingia ile hoteli na ilikuwa ni hoteli fulani hivi ambayo iko kando ya ufukwe maridhawa kabisa, upepo mkali nini. Tukaketi na kuagiza chakula na vinywaji. Sasa ninaomba usije ukakasirika kwa kile nitakachokuambia siku ya leo. Anything for you boss. Hujawahi kunikera hata siku na moja. Na leo ninajua hautanikera pia. Nami nitajitahidi nisikukere. Nitafanya yote kuhakikisha kwamba tukiagana baadaye basi unabaki na furaha na mimi nabaki na furaha. Wow. Kwanza cheers. Basi nichukua glasi yangu tukagonga na glasi yake. Hapo sasa tukisubiri kisinia. Baada ya muda mrefu aliniambia tunaelekea juu, kuna chumba tunaenda kukaa tujadili mambo tofauti tofauti. Nikaambia lakini mimi sijawahi kuingia hotelini, ningelitamani zaidi tukaongelee nyumbani kwake. Bosi akasema okay, it's okay. Basi akafungua briefcase na kutoa kalamu na notebook, akaniambia kwamba shika uandike. Nilishika nikaanza namtazama. Kuna listi ya adhabu hapo unatakiwa uiandike. Utachagua unazoridhika nazo, lakini zitatofautiana kiwango cha malipo. Mbona sijaelewa? Utaelewa tu. Anza namba 1 hapo.
Andika massage over clothes.
Nilimtazama na kuguna, halafu nikaandika. Kisha akasema ya kwamba mbele andika shilingi 20,000. Basi nikaandika kwa sasa nikioja ya kwamba 20,000 sasa 900,000 itaisha kweli.
Tunaendelea. Andika body to body massage. Andika basi mama. Alafu mbele weka 200,000.
Ila Mr. una vituko.
Namba 3. Andika deep kissing halafu weka 100,000 mbele.
Basi nikaandika kwa sasa nikitabasamu.
Ya 4, andika.
Msikilizaji, neno alilolitamka hapo mimi ni ngumu kukwambia. Lakini bei yake ilikuwa ni 200,000. Lakini ni neno la Kiingereza of course ambalo ilibidi sasa nimuulize ndo nini? Akaniambia kwamba uta Google. Nibaki na mshangaa tu na mtazamo usoni, yuko serious sana. Alafu aliacha tabasamu na kuniambia kwamba sorry, lakini kumbuka sio lazima ufanye vyote hapo, unachagua mwenyewe tu.
Sorry.
Usijali hata kidogo. Nilimjibu hivyo, kisinia kaletwa bwana mezani.
Sasa tule huku sasa kutafakari adhabu ipi utakuwa tayari nayo kati ya hizo. Baada ya kuondoka hapa unaenda kutumikia moja au zote, ni wewe tu.
Basi tulinao tukaanza kula. Sasa akawa anaokota nyama analisha kwa mkono na mimi nilikuwa nakula, maana nilishampenda licha ya kwamba bado hatukuwa wapenzi. Baada ya muda tulimaliza kula, akaniambia kwamba ninaonana na mhudumu hapo wa room mara moja, nimwambie nimegairi kuingia chumbani. Alafu kama kuna kitu kuelewa basi unawe uingie Google kutazama ni nini, alafu baada ya hapo nikirudi utanipa maelezo nikakupa adhabu gani. Basi aliinuka na kuondoka sasa akiacha simu yake pale mezani. Nilibaki nikisoma zile adhabu. Baada ya muda alirudi akanikuta nimekaa tu nawaza, akaniambia kwamba vipi, umeridhia adhabu ipi? Nilikosa cha kumjibu. Wewe twende kwako bwana, tukifika kwa tutajua cha kufanya. Basi aliniambia sawa. Akasema tuondoke maana nimeshalipia. Tulichukua kila kilicho chetu tukaondoka kuelekea kwenye gari na safari ya kuelekea kwa boss ikaanza. Tukiwa njiani alinipitisha maeneo ya mji wanaouza simu sana. Akanunulia iPhone mpya ambayo ndio kwanza ilikuwa imetoka. Akaniambia hii ni zawadi yako kwani leo ni siku muhimu sana kwako. Nami moyoni kajisemea kwamba hivi ni kweli au naota?